Mwigizaji mwenye mvuto na mtanashati katika tasnia ya filamu nchini Tanzania, Mona Lisa, ambaye hivi sasa anaigiza kwenye tamthilia maarufu nchini ya Siri ya Mtungi itakayoruka leo ya EATV, ameongea na E-Newz kuhusiana na project zake mpya zinazoendelea licha ya uigizaji wake katika tamthilia hii mpya. Mona Lisa anayefanya vizuri katika tasnia hiyo ya uigizaji amesema kuwa hivi sasa amepanga kuachia filamu zake mbili ambazo zinatarajiwa kutoka mwezi huu, zikiwemo Uyoga na In Between ambayo inatarajiwa kutoka mwezi Januari hapo mwakani.
Kuna project ambazo nafanya movies zetu kama kawaida, na kuna movie ambazo zinaingia sokoni mwezi huu wa Disemba na nyingine Januari. Kwa hiyo wakae mkao wa kula kuangalia kazi zangu zinazokuja. Disemba inaingia inaitwa Uyoga. Nimefanya na Single Mtambalike, mpenzi wangu wa zamani wa mambo hayo. Na ya mwezi wa kwanza inaitwa In Between, nimefanya mimi, jamaa mmoja mchekeshaji anaitwa Mboto na Hemed Suleiman.
Na je, unajua kwamba mwigizaji nyota mwingine wa tamthilia ya Siri ya Mtungi aitwaye Cheche ni fundi injinia wa masuala ya sauti? Hapo tumsikie mwenyewe akilonga kuhusiana na hilo.
Mimi si mwigizaji sana kwa sababu na kama nimefanya kama sinema mbili tu, kwa sababu mimi katika kazi yangu mimi ni sound engineer, ndio kitu ninachofanya kila siku kwa maisha ya kila siku. Kwa hiyo nilifanya upande wa pili nikaona uko vizuri, kwa hiyo nimeamua kuingia sasa moja kwa moja. Kwa hiyo nimeanza na hii, kwa hiyo watu wategemee vitu vingi tu.
Kwa burudani zaidi kutoka kwa nyota hao na wengine wengi, usikose kuangalia tamthilia maarufu ya televisheni ya Siri ya Mtungi leo saa 3:30 usiku kupitia Tinga Kali namba 1 kwa vijana. Nazungumzia EATV. Chezea wewe. Mtoto wa mwanamuziki gwiji nyota muziki wa dansi nchini marehemu Dr. Remmy Ongala ambaye leo anaadhimisha miaka miwili tangu afariki dunia, Tom Ongala ameongea na E-Newz kuhusiana na mipango ya kuadhimisha kumbukumbu ya siku hii maalum.
Miaka miwili iliyopita tarehe kama ya leo, tarehe 12, siku ilikuwa ni ya Jumapili kuamkia Jumatatu, ndio siku ambayo exactly mzee alitutoka. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunatimiza miaka miwili kamili toka mzee ametutoka hapa duniani. Kama familia tutakuwepo na sala ya kumwombea muda wa mchana wa saa 10 leo leo hapa nyumbani tulokuwepo hapa, na familia nyingine ambayo iko Ulaya nao watakuwepo, wamejikusanya huko. Kwa muda huo huo tutafanya sala yetu ya kumwombea apumzike mahali pema, lakini kwa kumwenzi na kwa kumkumbuka zaidi tarehe 23 hapo San Siro tutafanya kumbukumbu yake tena.
Aidha, Tom ambaye anamiliki bendi yake binafsi aliyobatiza jina la XL1 na Tom Ongala ameambia E-Newz kuhusiana na kufanya tamasha maalum la muziki la kumkumbuka baba yake marehemu Remmy Ongala, ikiwa ni kupiga nyimbo zake zote alizoimba. Ameongeza kuwa kumbukumbu ya siku ya Dr. Remmy itasindikizwa na bendi kongwe ya Sikinde, ngoma ya Ukae, pamoja na wasanii wa miondoko ya Bongo Flava wakiwemo Tundaman, Mangwea, Mchizi Mox na wengineo wengi. Ikiwa leo ni siku kubwa sana kwa nchi ya Kenya ambayo inaadhimisha miaka 49 ya uhuru wake maarufu kama Jamhuri Day, nchi hii ipo katika shamra shamra mbalimbali za maadhimisho, ambapo pia wadau wa burudani kutoka nchi hii wamepata nafasi ya kuzungumzia hisia zao. E-Newz imeongea na baadhi ya wasanii wakali wa muziki nchini Kenya, mwanadada Wahu na Jua Kali, ambao wamesisitiza juu ya amani, umoja na mshikamano wakati wa Kenya wakiadhimisha siku hii muhimu kwa taifa lao.
Kwanza nashukuru Mungu kwanza nimeona hii siku, alafu pia niambie watu, niambie Wakenya Happy Jamhuri Day. Unaona, yani country yetu imefika sasa ni 49 years mzee. Yani jo tumejaribu, yani tumejaribu sana. So yani kitu cha muhimu sana mimi naweza ambia Wakenya ni next year tunaenda election, unaona. So yani mimi kama msanii ningependa wote ishi vizuri hapa Kenya, si unajua? Yani hiyo ndio message kubwa mimi nitaambia Wakenya, na Wakenya pia wahakikishe wameenda wamechukua kura na wakavote.
It's a very important day for Kenya. It means a lot for us now, especially now more and more. Unaona sasa tuna appreciate where we came from, what our the people who fought for our independence, what they went through. So it's a very important day on its own, 12th of December. And then to add on to it, it is 12, 12, 12. So it's super important. So leo nasema tu, Thanks to, I'm just saying, let's just keep praying for Kenya, especially with the upcoming election.
Katika robo ya kwanza ya mwaka ujao, filamu mpya ya Up Greek Without a Paddle inatarajiwa kuanza kusambazwa duniani ikiwa imebeba ujumbe kuhusu harakati za wanajeshi kutoka Niger Delta, kwa mujibu wa mashuhuda wanaoishi katika maeneo yanayozunguka. Filamu hii ambayo imekuwa ikipigwa picha zake kwa kipindi cha zaidi ya miezi 6 katika misitu na mabonde ya Bayelsa, Delta Rivers na maeneo ya Lagos pamoja na huko nchini Ujerumani, inahusisha waigizaji Omotola Jalade Ekehinde, Van Vicker, kuna Patient Ozokwo, kuna Ernest Asuzu, Eddie Ugboma na pamoja na nyota wengine wengi wakubwa kutoka Nollywood. Filamu hii kwa sasa inafanyiwa matayarisho ya mwisho kabisa huko nchini Afrika Kusini, Bulgaria pamoja na Uingereza, na inatarajiwa kuwa moja ya filamu kubwa kabisa kwa kutengenezwa katika mazingira ya Afrika na kuhusisha Waafrika pia.
Mbala mwezi imeshang'aa, mnataka kufika ng'ambo, jiamini mnakaa na mnaulizwa vipi mambo. We, chezea Cheche. Naitwa Juma Rajab, unaweza kuniita Cheche. Unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa.
Yeah, ni burudani ambayo unapata EastAfricaTV kupitia kipindi chako cha E-Newz na Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi chezea Nyalifa, utalala nje, utaingia mtaroni, angalia utalala giza. Okay, basi katika siku ya leo hii ambayo ni nzuri sana, ambapo nchini Kenya wanasherehekea siku yao ya uhuru, yani Jamhuri Day, ambao wanatimiza miaka 49 ya uhuru wake. Nasema kwamba Christmas ndio hiyo imeshatinga jamani, tumeni hala 5 zenu nzuri kabisa, picha zenu na salamu kibao za kuwatakia wapendwa, walengwa, wapenzi na ndugu zako na majamaa katika siku hii maalum ya Christmas. Na kama kawaida basi katika hala 5 yetu hapo moja kwa moja kuna brother hapa anasema bana Dominic, wewe ni noma, mimi naomba hii news irushwe mara 5 kwa siku, fikisha maujumbe kwa wakubwa, mwana wish all the best in Christmas and New Year. Hii news ndio pindi bomba TZ. Ibrahim Mungi Junior, mtoto mpole mpole from Temeke Stereo, from TMK Stereo. Thank you very much bwana, inakukubali sana. Kuna album hapa, kuna album nzuri hapa ina picha na watoto hapa na kuna red flower hapa. Anyway, hamna noma, hamna wala 5, lakini nini kufagilia tu. Ni Francis Emilian wametokelezea, chezea Nyalifa wewe. Hala. Okay, kuna shost hapa, tabasamu lake zuri ni Sofia huyu. Anasema hey, what's up Nyalifa, it's Princess Julius wa Tumaini University da. Na kiwapa wala 5 marafiki zangu wote pande za Tumaini University da, especially my best friend Stella John. Also napa wala 5 kwa sana best zangu hawa Abdul Kimji, Simon Wilu, Sisti Moro Mroso, Goodwin na Christopher Manyonga wakitokelezea pande za CBE Dom. Hala 5 bana Nyalifa, usibonyeze EATV bala. Thank you very much Shosti Princess Julius. I don't know, kuna fan mwingine hapa anasema hi EastAfricaTV, naitwa Florence Marwa wa Buhemba Tarime, nimefurahi mno kusherehekea siku ya kuzaliwa kwangu. Oh, hapo jana. Happy birthday to you. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kile walichoniandalia. Mungu awajalie. Pia nawasalimia wote wanaonifahamu. Happy birthday to you. Thank you very much. Hala 5 yetu inasemaje?
Ya Sharobaro hapo nipo kwenye E-Newz kama kawaida nawakilisha ya piga kwa mselamu Msangi kama kawaida, baba Msangi, mama Msangi kama kawaida, Ali Sharobaro Ibrahim pale kama kawaida, nipo kwenye E-Newz napita tunatoka Photo C kwa ndugu zangu Photo C pale hala hala.
E-Newz.